Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Wananchi katika kaunti ya Mombasa wameweza kushinda maafisa wa polisi. Nikisema kwamba wananchi katika kaunti ya Mombasa wameweza kushinda maafisa wa polisi, ninamaanisha hivi. Leo mnajua ni siku ya Sabasaba na wanaharakati pamoja na wananchi waliweza kuwasilisha ripoti au notisi katika afisi ya Inspector Jenerali wa polisi kwamba wataandamana, na wakaeleza sababu za kuandamana: kukataa utekaji, kutafuta haki kwa wale ambao wameuawa, kuhakikisha kwamba haki inapatikana mahakamani kipindi ambapo polisi amekosa, kukataa utekaji vilevile na mambo mengine. Ila kile ambacho polisi waliweza kusema kwamba hawataruhusu maandamano. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Lakini katika kaunti ya Mombasa polisi wameweza kusalimu amri na wakaamua kusindikiza maandamano. Wakaamua kusindikiza waandamanaji. You know, sometimes I wonder with this government. Jana walisema hapata kuweko na maandamano. Leo ninaona polisi wanasindikiza waandamanaji. What does that mean to you? Number one, aidha serikali imeogopa. Kwanza kabisa, kabla sijaweza kukuonjesha mambo yote kutoka kwa kinywa changu, naomba nikupe taswira. Wengi wenu msiseme kwamba Ezra ninabuni mambo yangu.
Anasema
Wakenya msilale, lale lale, Wakenya msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Na media msilale, lale lale, na media msilale, bado mapambano, mapambano.
Wacha nikuulize, ni kitu kibaya kipi ambacho hii serikali imeona kwa maandamano wanakataa yasifanyike? Mfano kwenye kanda ya pili ambayo umeweza kuiona hapo, waandamanaji ambao walikuwa wameandamana katika kaunti ya Mombasa walikuwa na mabango ambayo yameandikwa kwamba wanataka accountability, uwajibikaji. Uwajibikaji upi? Mfano kama serikali inatumia pesa, we want the breakdown, jinsi ambavyo umetumia pesa. Kama kuna mauaji ambayo yametendeka, mfano kuanzia 2024, we want accountability, uwajibikaji. Wale polisi ambao walisababisha maafa wachukuliwe hatua. You cannot tell us that you are going to compensate, you are going to compensate wale ambao ama familia za wale ambao waliweza kupoteza ndugu zao, kipindi ambapo you have not arrested wale ambao walisababisha maafa kwa ndugu zetu. That is not accountability. You are just protecting the killers. Now these protesters wanataka accountability. Unajua viongozi wengi ambao wameingia kwa serikali wanatumia serikali kuiba pesa. Wanatuletea kamradi kadogo hivi, wanatuambia huu mradi umeweza kucost bilioni 1, na ukiangalia hako kamradi kadogo akaweza hata kakafika bilioni. We need accountability. Vile vile wananchi hao wamesema kwamba we need good governance and the protection of the constitutional rights. Tukisema kwamba kuna mahala ambapo hatujaona Hii serikali ikifanya vizuri, tunafikisha ripoti kwenye afisa ama kwenye afisi ya Inspector General, we need to protest and picket. Serikali inatukataa, inatukataza. Maandamano yako kwenye katiba. We need the protection of constitutional rights. Constitutional rights zinasema kwamba there is no abduction. No one is entitled to take away your life. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Hakuna mtu ambaye amepewa ruhusa kuchukua maisha yako. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Lakini serikali, maafisa wa polisi wanajifanya kwamba wao ndio wenye kujua, wanapiga watu risasi, wana abduct. There is a video I'm doing ya abduction ambayo nimeweza kuona Nairobi. Polisi wamevaa raia, wanakuja tu na magari yao, wanateka waandamanaji. Does it mean that watu ambao wanatekwa, does it mean that hawa polisi hawasomi katiba? Hawa polisi wa Mombasa wameamua kusalimu amri. Namba moja, waliona kwamba iwapo watawamwagia wananchi vitoza machozi, huenda ikakuwa kukurukakara baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Kurushiana mawe baina ya maafisa wa polisi na wananchi. Kwa hivyo kitu ambacho polisi hawataki ni kurushiana mawe na wananchi. Kwa hivyo wakaamua kuwasindikiza. Namba 2, aidha hawa polisi walikuwa wanasindikiza hawa waandamanaji ili pasitokee majambazi waingie kwenye haya maandamano, waharibu maandamano ya amani. Unajua wakati mwingi unapata kwamba majambazi wanakuja. Majambazi ni wale wauni ambao unapata kwamba wako na marungu. I think you have seen those guys. Wako na marungu. Wana infiltrate maandamano, wana cause mayhem. Kwa hivyo polisi walisindikiza hawa aidha ili kuweza kuzuia hawa wauni ambao huwa wanakuja na marungu wasiharibu maandamano ya amani, wasiibe mali ya wananchi na mambo mengine. Mwisho, it is either William Ruto aliweza kuwaambia au polisi walijiamuria wacha wachunge wananchi. Lakini hii ni kusalimu amri. Walisalimu amri kwa sababu waliona wakikimbizana na wananchi haitakuwa nzuri. Wataonekana kwamba they have been overpowered na polisi hawatakangi kushindwa. Sijui wazo lako ni lipi? Mwenyezi Mungu akulinde. Endelea kusubscribe na kuomba uchukue link ya hii video, weka kwenye vikundi vingi vya WhatsApp, Facebook na Instagram ili tuendelee kugrow. We are almost 100 and we are almost 300,000 subscribers. Wazo lako ni lipi?